Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Kuelekea kilele cha wiki ya unywaji maziwa mashuleni ambapo mwaka huu inaadhimishwa mkoani Mtwara, Bodi ya Maziwa Tanzania TDB imesema unywaji maziwa Tanzania sio wa kuridhisha. Ofisa masoko wa bodi hiyo Hamisi Kiimbi akiwa kwenye shule ya sekondari Ufundi Mtwara katika zoezi la kugawa maziwa kwa wanafunzi 75 wenye uhitaji amesema kiasi kinachohitajika kwa mwananchi ni kunywa lita 200 kwa mwaka.
Kwa unaona kuna gap kubwa hapo. Kwa hiyo Bodi ya Maziwa kupitia hizi program mbalimbali, kwa mfano unywaji maziwa shuleni, ni kuhakikisha kwamba tunajenga tabia ya watoto kunywa maziwa wakiwa wadogo. Ile inakuwa na implication kwamba anapokuwa anaiambukiza elimu mpaka kwa wakubwa.
Sisi kama Bodi ya Maziwa, katika lile jukumu letu la kwanza la kuhamasisha utumiaji wa maziwa, tunatumia hichi kipindi cha wiki ya unywaji maziwa mashuleni kuja kuhamasisha kuanzia kwa wanafunzi umuhimu wa unywaji maziwa.
Daktari wa mifugo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara Dr. Subira Simbeye amesema hali ya unywaji maziwa kwa mkoa huu ni duni kutokana na uhaba wa mifugo, ambapo mkoa mzima una ng'ombe takriban 48,000.
Inawezekana hata vijijini watu yani kama wengine wanaweza wakawa hawajawahi kunywa maziwa kwa kweli, inawezekana hilo likawepo. Kwa hiyo tuna mifugo michache sana ya ng'ombe.
Sisi kama ASAS tunaendelea kutoa wito kwa wazazi kuendelea kuhakikisha wazazi wanawapa watoto maziwa.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa shule ya ufundi Mtwara Willy Babis akaishukuru bodi hiyo kwa kugawa maziwa kwa wanafunzi wenye uhitaji.
Lakini haya maziwa yasiishie tu kwa watoto wenye mahitaji maalum, kwa sababu bado hawa ni watoto wetu sote tumepewa.
Nawashukuruni sana kwa sababu ni kidogo pia, kwa sababu mnakitoa kidogo na Mungu awabariki, kwa sababu sisi wote tunategemea kupata elimu bora hapa shuleni na kupata upendo pia kutoka kwa watu mbalimbali.
Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.